Which group are you walking in?
Kundi ambalo litafanya ubarikiwe
Is it a group that's going to make you be blessed?
ni kundi ambalo litafanya uanguke.
Is it a group that's going to make you fall down?
An eagle
Ya kwamba mwewe
flies alone
hupaa peke yake
at a higher altitude.
viwango vya juu,
And you unatembea namna gani
na wewe, how are you walking
katika wokovu wako, katika maombi yako, katika kusoma neno la Bwana, katika maombi ya kufunga,
in your salvation, in your prayers, in studying the word of God, in fasting prayers?
unatembea na nani?
Whom are you walking with?
Mungu anataka umuige mwewe,
God wants you to follow an eagle
kwa sababu mwewe anatembea akiwa peke yake.
because an eagle flies alone.
Ukikuta wakiwa katika kikundi, wanatembea wakiwa mwewe peke yao.
When you meet them in a group, they are walking as eagles alone.
Inamaanisha ya kwamba watu waliookoka wanatembea pamoja, tabia zao ni moja, maneno yao ni moja, lugha yao ni moja, wanafanya vitu pamoja katika umoja na upendo.
It means that those who are saved, they walk together. Their behaviors are one. Ya kwamba they walk together. Their language is one. They are doing things together. In togetherness and love.
Number 2,
Nambari ya pili.
eagle have an accurate vision.
Ya kwamba mwewe huwa na maono kamili.
They have the ability to focus on
Wako na uwezo ya kutafakari.
something as for us,
Ya kwamba wako na uwezo wa kutafakari kitu ambacho kiko kilomita 5.
as like a 5 kilometers away, no matter the obstacle.
Yes. Licha ya vizuizi.
The eagle will not move his focus from the prey until he grabs it.
Mwewe hatatazama kwingine hadi wakati atashika ule kwamba ni mawindo yake.
Now, unawinda nini katika maisha yako?
Sasa hivi, what are you hunting in your life?
Maisha yako ya wokovu unawinda nini?
Your life of salvation, what are you hunting?
Wewe ni mwimbaji.
You are a singer.
Maono yako ya uimbaji inakupeleka wapi?
Where is your vision of singing taking you?
Wakati unaona mambo unapotezea mawazo yako katika haya maneno.
When you see things, do you always get lost in those things?
Wakati unaona matatizo, mawazo yako yanapotelea mahali pale.
When you see problems, does your vision go away?
Inamaanisha kwamba iga mfano kutoka kwa mwewe,
It means that we shall follow what eagles do.
kwa sababu anapopaa,
Because when he flies, when he soars,
hata kama mambo yatatokea, hata angalia hayo maneno, macho yake yanaangalia mbele, anaangalia kilomita 5.
even if things come along, he will not look upon those things. He will focus. He will focus 5 kilometers far away.
Je, wokovu wako
Now your salvation, where are you looking at?
unaangalia wapi? Umeangalia namna gani?
Where are you checking at?
Wakati wengine wameingia kanisani, umeingia?
When people come to the church, do you come?
Wakati wengine wanaomba, umeomba?
When others are praying, are you praying as well?
Wakati wengine wamefunga, umefunga?
When others are fasting, do you fast?
Wakati wengine wana praise and worship, uko pamoja na wao?
When others are praising and worshiping, are you together with them?
Kwa sababu mwewe anajua mwewe mwenzake,
Because an eagle knows other eagles, and they work together, and they do things together, and they look ahead.
na wanafanya kazi pamoja, wanafanya vitu pamoja, na wanaangalia mbele. Hata mawimbi yakitoka pande hii, ingine itoke nyuma, ingine itoke mbele, mwewe aangalii, maana mawazo yake yako mbele.
They don't look at the waves and from the other side and from front. The eagle does not look at them because his vision is far ahead.
Kwa hivyo nakushauri katika mkutano wa asubuhi ya leo ya kwamba Mungu anataka ufocus, angalia mbele kule unapokwenda, kwa sababu huyu mwewe hatishwi na mawimbi, hatishwi na mawimbi yeyote.
Now I'm advising you that this service, that God wants you to focus. Look far ahead when you are going, because that eagle, he is not shaken by the waves. He is not shaken by the waves.
Anajua kuna Mungu na anajua Mungu atamuelekeza.
He knows there's God. He knows God will lead him.
Kwa hivyo ninamaanisha amini Mungu na uendelee, usirudi nyuma.
I mean that you should believe in God and you go forward. Don't get backwards.
Number 3, eagle do not eat dead things.
Nambari ya tatu, mwewe hali vitu ambavyo vimekufa,
They feed only on a fresh prey.
hula vitu ambavyo vi fresh.
Haleluya.
Hallelujah.
Namaanisha nini?
What do I mean?
Wakati Mkristo umeokoka, vitu vya kale vimeondoka.
When a Christian was saved, the old things are gone.
Hautatembea katika vitu vya kale, kwa sababu Ukristo ni mpya kila siku.
You will not walk in things of the old. Because Christ is new every day.
Yeye ni mpya kila saa.
He is new every minute.
Muhitaji Mungu ndani ya maisha yako na utaona ushindi katika maisha yako.
Need God in your life, and you will see victory in your life.
Maana tunamuona mwewe, yeye haendi kukula vitu vilivyokufa, vitu ambavyo vilikufa kitambo, vimeuawa, havina ladha.
Because you are seeing an eagle, he's not going to eat on dead things. Those things that were dead all along, that they will be killed, that have no taste.
Hata hivi vitu viliuawa na njia mbaya.
Those things were killed in a bad way.
Mwewe hashughuliki na hizo vitu.
An eagle does not even consider himself.
Mkristo ambao umesimama, wacha kurogota rogota maneno, wacha kukaa na maneno ambayo hayafai, wacha kujikwasa na maneno eti ho pastor alisema, mama kanisa ameongea, mimi sitaenda kanisani kwa sababu ameongea.
A Christian who was still, stop picking things, stop picking words, stop being grudges. At oh, Pastor said, oh, Mama Kanisa said that I will not go to church because they spoke.
Nataka kusema na mtu mahali hapa, hivyo ni vitu vilivyokufa, maana havina uhai, ni vitu vilivyokufa.
I want to say with someone today, those are the things that died, but they don't have life. They died.
Wakati unajikwasa, unakula vitu vilivyokufa, vilivyouawa.
When you begrudge yourself, you eat things that are dead, that were killed.
Lakini wakati unasimama na unasema licha ya matatizo, licha ya kuongewa vibaya, licha ya kusemwa vibaya, mimi nitaendelea kanisani, nitaingia kuimba, nitaimba, kuomba nitaomba, hata kuhubiri nitahubiri.
But when you stand and you say, despite all this, despite all the speaking, despite all the talking, I will go. I will go to church. I will sing. I will pray. Even preaching, I will preach.
Focus na Mungu atainua maisha yako.
Focus on God is going to lift you.
Wacha kuangalia nyuma, unahangaika ndani ya vitu ambavyo havina uhai.
Stop looking behind. Stop looking behind. You are looking at things that have no life.
Toka ndani.
Ah, get out.
Wacha tumuige huyu mwewe, maana mwewe ako na maono.
Let us focus on the eagle. For the eagle has vision.
Mwewe ako na maono.
Eagle has vision.
Maono yako ni nini?
What is your vision?
Na umefikia wapi katika maono yako?
Where are you hunting?
Na hatima ya maono yako ni nini?
What is the end of your vision?
Mungu anataka usimame na Bwana anataka uendelee.
God wants you to stand. God wants you to continue.
Sasa mwaka huu ni mwaka wa kuendelea, sio mwaka wa kukaa, si mwaka wa kuangalia vitu, si mwaka wa kuangalia ni nani amesema, nani amezungumza juu yangu.
This year, it's a year of continuing. It's not a year of sitting. It's not a year of looking. It is not a year of looking who said, who said it's not concerning you.
Ni mwaka wa kuendelea.
It is a year of continuing.
Hallelujah.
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 Inamaanisha gani?
What does it mean?
It means do not really
Inamaanisha
on your past.
ya kwamba usikae katika yale yaliyopita,
Keep looking for new where it belongs in the past.
ya kwamba endelea kutazama yale mapya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usiangalie vitu ambavyo havina maana juu ya maisha yako.
Don't look at things that has no meaning upon your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 4, eagle loves the storms.
Nambari ya 4, mwewe anapenda mawimbi.
When cloud gather, the eagle gets existed.
Wakati mawimbi yanapokusanyika, mwewe huwa anafurahia.
The eagle uses the storm's world
Mwewe huwa anatumia yale mawimbi kujiinua juu zaidi.
to lift itself higher. Once it finds the world of the storm,
Wakati inapopata mahali pa kutulia,
the eagle uses the ringing, the rocking
ya kwamba mwewe huwa anatumia yale mawimbi
storms to lift it up
kujiinua juu zaidi,
above the cloud.
juu zaidi ya mawingu.
This gives an eagle opportunity
Humpa mwewe nafasi
to cloud and rest its wing in the meantime.
ya kwamba huwa humpa nafasi ya kuruka juu katika mawimbi,
All the other birds
ya kwamba wale ndege wengine huwa wanajificha katika mapango ya miti
hide in the branches and the leaves of the tree.
na katika matawi ya miti.
Lakini mwewe,
But the eagle,
wakati mawimbi yanakuja,
when the waves have come,
mwewe anatumia hayo mawimbi
an eagle uses that wave
kuruka zaidi na zaidi.
to go up higher.
Nasema nini?
What am I saying?
Pigana na hali ambayo umekutana nayo.
Fight with what you've met with.
Don't quit.
Do not quit.
Don't quit.
Ya kwamba usijisalimishe.
Magonjwa yakikuja, pigana nayo.
When diseases come, fight with it.
Vita vikikuja, pigana nayo.
When battles come, fight with the battle.
Umefukuzwa
Fight.
Umefukuzwa na mume, pigana.
You've been chased away by your husband, fight.
Watu wamekukataa, pigana.
People have rejected you, fight.
Don't quit.
Do not quit.
Kwa sababu wakati utahepa, hiyo vita itarudi tena.
Because when you leave it, the waves will come.
Hiyo vita itakushinda.
The battle will defeat you.
Don't quit.
Do not quit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati unaona mambo yamekuwa mazito katika maisha yako,
When things have become problematic, that is the time for you to come.
huo ndio wakati wa kuinuka zaidi. Ndio wakati wa kuomba.
That's the time for you to pray.
Ndio wakati wa kulilia Mungu.
That's the time for you to cry unto the Lord.
Ndio wakati wa kumuita Mungu.
That's the time for you to cry unto the Lord.
Ndio wakati wa kuwa na furaha kwa sababu ya hiyo vita.
That's the time for you to
Because of that fight.
Ndio sababu ya kusimama.
That is the reason for you standing.
Wakati mambo yamekuwa mazito, ndio wakati wa maisha yako kuinuliwa.
When things are heavy, that is when your life is supposed to be lifted.
Wakati unakata tamaa, unashindwa na vita.
When you give up, you are defeated by the war.
Wakati unakata tamaa, ndio maadui wanainuka.
When you give up, is when the enemies arise.
Wakati unakata tamaa, ndio watoto wako wanatoweka.
When you give up, is when your children leave you.
Wakati unakata tamaa, hapo ndipo unaona kwamba maisha yako yamekanyagiwa na shetani.
When you give up, is when you see that your life has been stepped by Satan.
Usipatie shetani nafasi.
Do not give Satan a chance.
Hebu pigana vita vyako.
Fight your battle.
Ambia shetani, hautanishinda.
Tell Satan you're not going to defeat me.
Nimesimama wakati wa vita na wewe hautanishinda.
I am standing during time of fight, and you shall not defeat me.
Ambia shetani, nimeinuliwa na hivi sasa nimesimama.
Tell Satan I am lifted. I am standing.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Shout for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
What that I mean?
Ni kitu gani ninachomaanisha?
I mean,
Namaanisha
face your challenge.
pambana na shida zako.
Had a knowledge that this will make you, your image strong
Kuwa na akili ya kwamba hii itafanya muonekano wako uwe thabiti
and better than
na zaidi
where you are.
kuliko mahali ambapo ulikuwa.
We can use the storms
Tunaweza tumia mawimbi katika maisha kukuza, kukua katika ukuu zaidi
in life to raise to the greater higher. Achieve and not afraid.
na kupatana na vitu na kutokuwa waoga,
To raise to greater higher.
tu kuinuka kwa viwango vikuu,
Achieve and not afraid of challenges.
kupatana na vitu ambavyo unaitaka na kukosa kuogopa matatizo,
Rather they rush them and use them properly.
ila tumia fursa hiyo ipasavyo.
Hallelujah. Wakati unakutana na mambo mazito,
When you meet with the challenges, don't go back,
usirudi nyuma, kwa sababu Mungu anakupenda.
because the Lord loves you.
Pambana na hiyo hali, utashinda vita.
Fight your challenges. You shall defeat them.
Watu wamekosa kuja kanisani, wewe kuja.
People have not come to the church, you come.
Watu hawajaimba, wewe imba.
People have not sung, you sing.
Hakujasomwa neno, wewe soma.
The word has not been read, you read.
Watu hawajaomba, wewe omba.
People have not prayed, you pray.
Watu hawajashukuru Mungu, wewe shukuru.
People have not thanked the Lord, you thank the Lord.
Tumia hiyo hali kuinuka viwango vingine.
Use that chance to live to higher grades.
Tumia hiyo hali kubarikiwa katika maisha yako.
Use that chance to be blessed in your life.
Tumia hiyo hali kufarijika katika maisha yako.
Use that chance to be redeemed in your life.
Hallelujah.
Amen.
Number 5.
Kitu cha tano.
Eagle prepare for training their remove their feather and soft cloth in the nest so that the young ones get uncomfortable in preparation for flying and eventually fails when it becomes unable to stay in the nest.
Eagles wao hufanya watoto wao, wao huwapitizia kwa mchujo kwa kuwaacha wakue peke yao waweze kupepea ili ya kwamba wanapofika umri mkubwa wapepee vyema.
Hallelujah.
Amen.
What do I mean?
Ni nini ninachomaanisha?
Meaning, leave your comfort zone.
Wachana na pahali ambapo umekaa kwa starehe.
There is no growth there.
Hakuna kukua katika mahali pa starehe.
Wakati ambapo unapitia maneno mazito,
When you are undergoing challenges,
wakati ambapo uko katika hali nzito,
when you are in your challenges,
Na unaona ya kwamba hauna rafiki, watu wamekuacha, wamekukataa, umekosa pesa, umekosa amani, maisha yako umebaki peke yako, marafiki wamekutenga, watu wa ukoo wamekukataa.
And you have seen that you have no friend. People have left you. People have left you. You do not have money. You do not have peace. You are left alone in your life. Your friends have rejected you. Your family members have rejected you.
Huu ndio wakati wa wewe kutumia hiyo nafasi kwa kuweza kwenda katika level nyingine.
That is the time for you to use that time to go to another level.
Lakini wakati umetulia tu, hakuna shida mahali pale.
But when you just relax, there is no trouble there.
Unakula, unakunywa, unaoga, unakuwa msafi, hakuna uchafu unakushika.
You just eat and drink. You just bathe and be clean. There is no dirtiness that touches you.
Wakati wowote umeshiba, wakati wowote umependwa, wakati wowote uko na amani.
Every time you're full, every time you're loved, every time you are at peace.
Mahali pale kuna hatari.
That place there is danger.
Ambia jirani ni wakati wa hatari.
Tell your neighbor it is time for danger.
Wakati uko katika mahali pametulia,
When you are at the place of coolness, that place has danger.
hapo mahali kuna hatari. Pendwa, ondoka katika nafasi ya kutulia.
Brethren, remove from the place of rest.
Nafasi ya kutulia sio mahali pazuri.
A place of rest is not a good place.
Kumbana na maneno,
Go with challenges.
kumbana na shida, ndiposa uweze kufaulu.
Go with challenges and troubles for you to achieve.
Usipokumbana na matatizo, hautafaulu katika maisha yako.
If you don't go challenge, you will not achieve in your life.
Kazini kataliwa, ndiposa upate nafasi ya kuomba.
In your life, for you to get a chance to pray,
Kwa ndoa yako kataliwa na mume wako na mke wako, ndio upate nafasi ya kuweza kuomba.
for in your marriage, get rejected by your husband. For you to get a chance to pray,
Kama jirani wakukatae, kutana na wakina Penina, ndiposa upate Samueli.
sit there and the neighbors reject you. Meet with Penina so that you can get Samuel.
Ana alichoka
Hannah was tired.
na akasema, mimi sitakaa hapa kwa sababu Eli ananipenda, ananipatia vitu vizuri, sitakaa hapa, nitaondoka.
And she said, I won't sit here because Eli loves me. He gives me great things. I won't sit here. I shall go.
Penina akamtukana, akamwambia maneno machungu, akatumia utasa wake kuwa ni upanga wa kumkata.
Penina abused her. And she told her heavy words. And she used her barrenness to be a panga for cutting her.
Nataka kuzungumza na mtu, mtu asione weakness yako, aitumie kuharibu maisha yako, aitumie iwe upanga wa kukukatakata kila wakati, aitumie kuwa mkuki ya kukudunga kila wakati.
I want to speak with somebody. Somebody should not use your weakness to destroy your life. Do not use it to be a panga to cut you. For him to use it as an arrow to chop you.
Hiyo weakness yako itumie, itumie sasa ili uweze kufaulu, kwa sababu tumefika kiwango wakati watu wamejua weakness yako ndio wanaitumia.
That's your weakness. Use it. Use it now for you to achieve. Because we have reached a moment where people have known your weakness. That is what they use.
Oh, fulani, oh, ako hivi, oh, anakaa hivi, oh, anatembea hivi.
Oh, this one. Oh, he was this way. Oh, he sits this way. Oh, he walks this way.
Nataka kuhimiza mtu asubuhi ya leo ya kwamba tumia hiyo weakness yako ikuinue, ili shetani akose kitu cha kuongea juu yako.
I want to encourage somebody today that use your weakness to lift you, so that Satan will lack something to speak about you.
Na tutajifunza kwa mwewe.
And we shall learn from eagle.
Mwewe akitoka chini, yeye anakimbia mbio na anaenda zaidi na anaona mbali kilomita 5 na anatumia storms kwa kuweza kuenda mbali.
When the eagle arises from down, he flies faster and goes higher and sees more than 5 kilometers and uses the storms to go forward.
Tumia hayo matatizo unapitia iweze kuinua maisha yako, wokovu wako, maisha yako, ndoa yako, kazi yako, ile ufukara unapitia ndani.
Use the challenges you undergo. Use them to lift your life, your salvation, your life, your marriage, your work, the poverty you're undergoing.
Sema umechoka na hiyo hali, na Mungu atakuinua.
Say, I am tired with that situation, and the Lord shall lift you.
Hallelujah.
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 Mungu huinua watu
God lifts people
kutoka katika hali ambayo
from situations
uko ndani.
that they are in.
Number 6. When eagle grows older, his feather become weak and cannot take him as far, as fast as higher as it should.
Wakati ambapo huyu eagle anazeeka, mabawa yake yanaishiwa nguvu na hayawezi kumpeleka mbio na hayawezi kumpeleka juu yalivyokuwa yakimpeleka.
Oh, hallelujah. Oh my God. This makes him weak
Hii humfanya awe mnyonge
and could make him die.
na inaweza mfanya pia afe.
So he retreats to a place far away in the mountains where while there he blocks Out the weak feather on his body and break its backs and cloud against the rocks until he is.
Kwa hivyo yeye Kwa hivyo yeye huenda mahali ambapo pamejificha kwenye mawe, anagonga gonga mabawa yake na kuyaharibu mabawa yaliyo nyonge, na pia mdomo ulio mnyonge anaigonga gonga kwa mawe mpaka wakati ambapo zitamea tena upya.
Oh, Jesus. Oh, my God. Completely bear every blood and painful process. Then he stay in this hidden place until he has grown new feather, new box, new backs and clothes, and then he comes out flying higher than before.
Yeye huvumilia damu hii na uchungu hii, na kwa muda anajiweka mahali pale ambapo pamejificha mpaka atakapomea mabawa, atakapomea mdomo na atakapomea makucha mapya ambayo yatamsaidia kuruka juu zaidi ya vile alivyokuwa anaruka.
Oh, Jesus. Sikiza msikilizaji,
Listen,
huenda katika maisha yako
perhaps in your life,
nazungumza na mtu ambaye mambo yako yamezeeka,
I am speaking to somebody that your life has gone older.
haionekani tena kuwa ni wewe ni mpya tena.
You're not seen as the new person again.
Umefanya maneno mpaka umezeeka na haujafaidika katika maisha yako.
You have done things until you have grown old and you have not benefited in your life.
Imefika kiwango ambapo unahitaji ufe sasa.
You have reached a level that you want to die.
Imefika kiwango katika wokovu wako umekufa, uimbaji wako umekufa, hata kudansi kwako kanisani kumekufa.
You have reached a level that in your salvation you are dead. Your singing is dead. Even your dancing in church is dead.
Vile ulianza sio vile ulivyo.
How you started is not how you are.
Nataka kuzungumza na mtu leo na kutia moyo leo hii.
I want to speak to somebody today. I am encouraging you today.
Tafuta nafasi ambayo imejificha,
Find a hidden time.
vumilia hiyo uchungu ambao utasikia,
Persevere the pain you will bear.
hiyo damu itakayotoka kwako.
Blood that will ooze from you.
Lia kabisa katika nafasi iliyofichwa,
Cry in a hidden place.
lilia Mungu, toa hayo maneno mabaya, piga piga yatoke, piga piga, garagara chini, useme Bwana, hii hali sitaki tena.
Cry unto the Lord. Lord, get away things that are bad. Hit them until they move away. Hit them. Move on the floor. And tell the Lord, Lord, this situation, I don't want it again.
Hii hali watu walinijua nayo, nilikuwa msherati, nilikuwa mwizi, nilikuwa msengenyaji, nilikuwa mtu ambaye naiba iba vitu.
This situation that people have known me with, I was a prostitute, I was a thief, I was a gossiper, I was stealing from people.
Leo hii hii hali sitaki.
Today, this situation, I don't want it.
Piga piga hiyo hali, sema nimeikataa.
Hit that situation. Tell I am rebuking it.
Masengenyo, fitina, chuki, wizi, umalaya, nimekataa.
Gossiping, gossiping, hatred, thieving, being a prostitute. I am against it.
Katika hali ambayo umejificha, kaa mahali pale, mtu asikuone
In that hidden state of sit there. Somebody should not see you
mpaka mabawa yako yamee.
until your feathers grow back.
Ukitoka mahali pale wewe ni mpya.
When you get out from that place, you are new again.
Ukisimama wewe ni mpya.
When you stand again, you are new again.
Watakao kuona vile ulikuwa unaomba nusu saa,
Those who shall see you, and those who are seeing you when you're praying 30 minutes,
utakuwa unaomba masaa.
you shall be praying for hours and hours.
Watu watauliza, huyu ndiye tuliyemuona?
People will ask, is this the person that we saw?
Ni huyu tuliona wakati ule?
Is this the person we saw that time?
Wacha mwaka huu watu wakuone tofauti, watu waone utofauti, utofauti ndani mwako.
Let this year, let people see you differently. Let people see difference in you. Difference in you.
Wasikuone vile walikuona, wasione yale maneno ulikuwa nayo ndani, waone upya katika maisha yako.
They shall not see you as you are. They shall not see the things that you are in. They shall see you in a new
Amen.
Uende mbali,
beginning.
Amen.
You shall go far.
uende mbali,
You shall go far.
Amen.
kwa sababu vitu vya kale umeviondoa.
Because you past the past thing.
Umevumilia uchungu, damu imetoka,
You have persevered the pain. Blood has oozed.
hata umevunjika.
You have even broken yourself.
Enda mahali, funga sasa, jifunge jeraha yako.
Go and nurse your wounds.
Sema, Mungu, sasa hii maumivu niliyo nayo, sitatoka watu waone maumivu yangu, sitaenda watu waone kile napitia, sitatoka watu waone hali ambayo Niko ndani.
Tell the Lord, Lord, the pain I am having, I shall not go and people see my pain. I shall not go and people see what I'm going through. I shall not go and people see what I've gone through.
Kwa sababu wakati unajipiga piga damu ikitoka, unakuwa na sura mbaya, sura mbaya, sura mbaya.
Because when you hit yourself and blood oozes, you have a bad face. A bad face. A bad face.
Popote unapoenda utaonekana na hiyo sura mbaya.
Wherever you go, you will be seen with that ugly face.
Sasa enda mahali pa kujificha, lilia Mungu, sema Bwana Yesu, niko hapa, hii uchungu, hii damu, hii uzito nimeiondoa, nimesimama sasa Bwana, niko mbele zako, nisaidie Bwana.
Now go to a hidden place. Cry out unto the Lord and tell the Lord, I am here. This pain, this blood, this heaviness, I am relieving myself. I am standing again, Lord. I am before you, O God. Help me, God.
Hali ambayo nilikuwa ndani siko ndani tena, nisaidie Bwana, na Mungu atakukumbuka.
The situation I was in, I am no longer in. Help me, Lord. And the Lord shall remember you.
Am I talking to somebody?
Am I talking to somebody?
Am I talking to somebody?
Ongea na mtu.
Naongea na mtu mahali hapa?
Am I talking to somebody?
Ninamaanisha nini?
What am I meaning?
I mean, we are constantly need to shed off old habits and matter how difficult things that burden us or add no value to our life should be left go off.
Ninamaanisha ya kwamba muda kwa muda inafaa tuachane na yale mambo na zile tabia ambazo zinatuleta nyuma, ingawa zitakuwa nzito aje ama zitakuwa ngumu aje, inafaa tuachane nazo ili ya kwamba tusonge mbele.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Ni tabia gani
What are these habits that you have lived in
ambazo umeishi ndani zimekufanya huwezi endelea?
that have caused you to not advance?